Speak what you think. Yes, I want to speak what I think according to how I always do my analysis. Now, being speaking what I think, it doesn't mean that is true, or it doesn't mean sasa hiyo ndio mwisho ya hiyo kitu nasema. No, I just want to speak what I think, and you can also write the message how you think. Kwanza mimi naongeanga mambo mengi sana. Nikisema kitu, watu wangu wanasema, "Oh, Dave, God bless you, umelegeza Champe kazi. God bless you Dave, umelegeza Tycoon kazi. Dave bless you Dave. God bless you Dave, umelegeza Elvis kazi." Na mimi nasemanga, fukuza kila mtu, fukuza kila mtu, leta bibi mfanye na hii kazi. Kama bibi ako busy kuna kazi zake zingine, then tafuta mtu kutoka mbali. Najua hatuwezi jua, lakini sasa tuseme ndio ameleta mtu mpya kwa hiyo studio, hata kutoka mbali ameleta hapo mtu ambaye Charles hajui, haonekani kwa kamera, utampata aje? Ni ngumu, ni ngumu, wacha, ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu. Mtu ambaye Charles hajaona atampata aje? Sasa wacha nikuelezee. Mimi unajua Dave anachukua hii kitu kama joke, hii mambo ya msaliti kwa studio. Mimi hata mambo mengi I don't want to know. I just want to know who is this betrayer. Wacha nikwambie, saa hii Charles sasa hii ako na pesa. Anafanya kora kora zake anapata pesa. Do you think haizi pia hata Elvis 300K ajifanye yeye ni mgonjwa atoke hapo, lakini apeane direction studio kwa kumaanisha studio Dave iko anaweza fanya. I don't want to know whether mtume anaingianga kwa tumbo yake sasa yeye anakuwa mtume. I don't want to know that. What I want to know, who is this person, and Senior Dave must take that serious. Maybe yeye pia amechangia, amechanganywa akili ili asiongelelee hiyo mambo ya msaliti ni nani. And that's what's going on here. Ili msaliti akuwe anafanya kazi yako kupeana direction na kumaliza senior. So beside senior, wewe ni mtu wa Mungu. You need to send everyone home. Huruma ya shilingi moja itakumaliza siku moja. Hautajua nani atakumaliza. Ibrahim Traore, huyu Ibrahim, huyu president ya inaitwa Ibrahim Buki, huyu president ya Burkina Faso. Huyu alikuwa mkubwa wa military. Ibrahim Traore, yeah, this guy. This guy amejaribiwa mara mingi sana kuuliwa, lakini kuua yeye ni ngumu, lakini anataka kuuliwa tu na wale watu wako karibu na yeye ndio wanamsaliti, lakini yeye pia ako kama Senior Dave, anakuja anajua before. So wacha nikwambie senior, you should take this thing serious. Huyu betrayer ni nani? Kwanza fukuze kila mtu aende nyumbani because haizi kuwa Ndolo. Ndolo natoa hapo kabisa, tutoe Ndolo kabisa. Ndolo, even though Ndolo sidhani, nikifikiria vizuri, no, Ndolo sio huyu. Mimi nafikiria hapa tuna watu watatu tu. Huyu msichana nani alikuwa na yeye, unaweza kuwa huyu msichana wako na mimba, huyu nasikia ako na mimba, huyu msichana Charles lazima kuwe na namba yake, maanake Charles alikuwa anafanya kazi na Senior Dave. So hapa tuko na four suspects. Four suspects. Number one, Elvis. Suspect. Hajasema ni yeye, but this is just suspect. Number two, manake Charles anaweza lipa. Number two, Champe. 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 Hatuwezi sema ni Charles, hatuwezi sema ni Tycoon sana. I cannot base on Tycoon kwa sababu nimejua Tycoon amekuja hapo juzi, najua hata Charles ni nani. I want to talk. Nataka niongee wale wameshafanya kazi ya Charles akiwa hapo. Who is this calling me now? Siwezi enda huko.
Mwambia saa 8, yeye ananipigia saa 7. Mbavu zako. Kata hiyo simu. Tuma wengine kazi pia, watume wengine kazi. Mimi wanatuma kazi kila siku. Shenzi. Kwani wewe ndio unanilipa? Mimi nalipa na wananchi bana. Silipi na OCS. Okay. So mimi naona venye Dave ameacha kuongelelea huyu jamaa ni kama mafungo amefunga macho yake. Na niliwaambia huyu msichana yuko peke yake. Niliambia nyinyi juzi na mkalaumu huyu msichana. The girl was not on her senses. So the thing is, Senior Dave must be very very careful. Apelekea watu nyumbani wote. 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 Huruma achana nayo senior. Hiyo huruma ndio itakumaliza. Huruma will finish you most. What will finish you most ni huruma. I don't trust Champe. I don't trust huyu msichana mlikuwa nasema kuna mimba. I don't trust Elvis. I don't trust Tycoon. Tycoon na siwezi weka hapo sana. Maana yake Charles hajawahi patana na Tycoon. Na kama alipatana, alipatana wapi? Na kama alikuja kuomba msamaha, what the main aim of coming kuomba msamaha? Maana yake alikuja tu ghafla bila Senior Dave kujua. So these people is either Champe, Elvis, nini Tycoon ama Charles ama huyu msichana. Na kama ni Tycoon, I don't know wenye walipatana. That's why I cannot put in there so much. But fukuza hao wafanyakazi wote nyumbani. Nyumbani wanakupea tu hata stress. Wako wengi, they are doing nothing. They can't help you. Tafuta mtu mwingine hata kama ni mwanaume na but asionekane kwa kamera. Manake these people are taking advantage kwa sababu akisema mtu kwa kamera anahakikisha amempata. Asionekane kwa kamera, tafuta tu mtu mwingine. Otherwise Senior Dave, Mungu azidi kukulinda. Hiyo ndio bilango. Hakuna mambo ingine. Mungu akulinde tu. That's my prayer. Bye bye. Don't forget to subscribe.